For the public consumption. Gen Man is here.
Kuna tukio la shambulizi la risasi limetokea huko nchini Marekani kwenye seti ambayo rapper Lil Baby alikuwa akijitayarisha kushoot music video, na kisha kuna watu ambao walisogea karibu ya eneo ambalo walikuwa wakijitayarisha kufanya tukio hilo huko ATL nchini Marekani. So nao pia wakajifanya kama walikuwa wanashoot kitu na kisha wakaanza kufyatua risasi ovyo ambazo imeripotiwa kuwa wamejeruhiwa watu watatu kutoka kwenye team ya Lil Baby. So hizi ni video ambazo zimekuwa shared na TMZ namna ambavyo watu hao walifanya tukio hilo. Licha kwamba kuna baadhi ya engo ambazo zimeshindwa kuonekana, hii ni kutokana na kwamba kila mmoja alikuwa akikimbia kuyaokoa maisha yake, and Lil Baby alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye tukio husika, na imeelezwa kuwa alifika kwenye set kwa ajili ya kujitayarisha kushoot music video, na kuwa muda mchache tu baada ya kufika kwake ndiko tukio la urushwaji wa risasi hovyo likawa limetokea. TMZ wameweka wazi kuwa Lil Baby hajajeruhiwa, lakini moja ya gari limevunjwa kioo na watu watatu ambao wamebainika kuumizwa, licha kwamba sio vibaya sana. Mmoja ana umri wa miaka 23, huyu amejeruhiwa na risasi kwenye eneo la shingo kwa pembeni. Mtu mwingine ana umri wa miaka 27, ni mwanaume ambaye yeye amejeruhiwa kwenye eneo la nyuma, yani kwenye mgongo. Na mtu wa tatu ni kijana mwenye umri wa miaka 24, huyu amepigwa risasi ya mkono. So hao ni watu watatu ambao wameweza kujeruhiwa kwenye shambulizi la urushwaji wa risasi hovyo kwenye set ya rapper Lil Baby. Baada ya tukio hili kuchukua nafasi, maafisa wa usalama walitaarifiwa na kufika, na kwa sasa uchunguzi unafanyika kubaini watu ambao walihusika kwenye hili. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get